Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Ezekiel Kiogo pamoja na wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Naam. Tunayo furaha kwa kufika, naomba nishike mwenyewe simama. Nishike mwenyewe. Tunayo furaha ya kufika kwenu katika shughuli hii ya shughuli yetu ya kuadhimisha tawi letu kutimiza mwaka mmoja, tawi la Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini. Ndugu mgeni rasmi, tawi hili lilianzishwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka na 2021 kwa madhumuni ya kuwakusanya wapenzi na mashabiki wanachama wa Young Africans na jamii kwa ujumla ili kuweza kushirikiana katika mambo ya michezo na masuala mbalimbali ya kijamii kama unavyoona leo katika hafla hii ambayo imeanza asubuhi mpaka muda huu. Hivyo basi tunayo furaha kwa ujio wenu na tunao matumaini makubwa ya kufanikisha malengo yetu.
Wanakuambia wapiga picha ukae kati wakuone.
Asante. Mafanikio ya tawi la Gerezani Kariakoo. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tawi letu tangu limeanzishwa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022 tumefanikiwa katika mambo mbalimbali ikiwemo kuhamasisha mashabiki na wapenzi wanachama wa Young Africans. Mpaka hivi sasa tawi hili kuwa na wanachama 141 ambao wanachama hai wanaosubiri kadi zao na wengine tayari wameshapata kadi zao. Tawi limefanikiwa kuwa na ofisi kama unavyoonekana hapa tulipo. Tawi lina viongozi wa kuchaguliwa ambao ni mwenyekiti ndugu Hassan Sasama, makamu mwenyekiti Jumaa Maulidi, katibu Nasri Ismail, makamu katibu Rashid Mandwanga, mweka hazina Mashaka Kivuma. Wajumbe sita: Toa Chegeka, Blandina Sina, Musa Hamidu, Cosmas Mushi, Bakari Bakari, Abdalla Mlilapi. Tawi limesajiliwa rasmi kupata cheti cha isibati kushiriki katika masuala ya kijamii ikiwemo kutembea kituo cha watoto yatima kilichopo Buguruni kwa Mnyamani. Tumeweza kufutulisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeweza kutoa huduma ya kuwauzia jezi wapenzi na mashabiki wanachama kwa bei elekezi katika tawi letu shilingi 35,000. Tumeweza kushiriki katika mechi zote za ligi kuu 2021 2022 ambapo tunaamini ushiriki wetu umechangia kuwezesha kuchukua makombe yote matatu. Aidha, mafanikio lingine kama unavyoona, tumeweza kuandaa hafla hii kusherehekea kutimiza mwaka mmoja na kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi inayoendelea tangu Agosti 23 2022. Pia tumeweza kuhamasisha wananchi katika uchangiaji damu, damu salama, kutembea hospitali Mnazi Mmoja kuwajulia hali wagonjwa na kutoa msaada wa madawa. Tutaendelea kufanya hayo na mengine kadri ya uwezo wetu panapo majaliwa inshallah. Changamoto, mheshimiwa mgeni rasmi. Kama tujuavyo, kila palipo na mafanikio huwa hapakosi changamoto. Hivyo basi, kwenye tawi letu Gerezani Kariakoo tuna changamoto zifuatazo. Moja, kuwa na watu walioko tofauti na sisi ambao hawatutakii mema katika malengo yetu ya kuimarisha tawi letu na kuwapa furaha wananchi kwa ujumla wa Young Africans. Tukizungumza hayo tunamaanisha ya kwamba katika eneo letu hili tawi la Gerezani Kariakoo tunayo ofisi kama unavyoona mheshimiwa mgeni rasmi, lakini wapo baadhi ambao hawapendi maendeleo tuliyofanya haya, wanatamani ofisi hiyo isiendelee kuwepo katika tawi la Gerezani Kariakoo kutokana na hila zao ambazo hazijulikani nia na madhumuni yao. Kukosa vitendea kazi katika majukumu yetu mbalimbali, mfano tunapenda tuwe na usafiri, kompyuta, television na vinginevyo kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Kutokuwa na usafiri wa ajili ya kushiriki mechi za mbalimbali ambazo timu yetu inashiriki, ambapo kwenye hili huwa tunalazimika kukodi usafiri wa gharama kubwa. Changamoto zingine ambazo hatuwezi kuziainisha kutokana na mazingira. Malengo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia tawi letu hili tumedhamiria kuwaunganisha wapenzi, washabiki na wanachama kuwa kitu kimoja na kuhakikisha tunakuwa na Young Africans imara ambayo tunaweza kufanikisha, tunaweza tutashiriki ikiwezekana hata kombe la kafu tukalichukua Tukawa klabu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe hilo la kafu, na sisi tawi la Gerezani Kariakoo tuna imani kombe hilo litakuja hapa.
Makofi tafadhali.
Kuhakikisha tunakuwa na usafiri wetu gari aina ya Costa, kwa kuanzia hili kuturahisishia kutimiza malengo yetu ya kuwa Young ilipo tawi letu na sisi tupo wakati wowote. Kuwa na tawi imara lenye mashabiki wapenzi na wanachama, viongozi wenye kutekeleza majukumu yao ipasavyo, ikiwemo kushiriki katika mechi zote, ununuaji wa bidhaa za Young Africans, kushiriki katika vikao, mikutano, ikiwemo pamoja na ulipaji wa ada za wanachama wa tawi kwa kila mwezi shilingi 4,000 ili kufikia malengo ya wanachama 198 ambayo tunaweza kukusanya kiasi ambacho tunaweza kuhakikisha tukapata usafiri wetu wa tawi, na hiyo ni ndoto yetu tawi la Gerezani Kariakoo kununua usafiri wetu.
Makofi tafadhali.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nichomekee katika hilo, huu mwaka wa kwanza tayari tuna matumaini makubwa sana kupata usafiri.
Makofi tafadhali.
Kwa ujumla wanachama wa tawi la Gerezani Kariakoo, hongereni sana. Hatuwezi kusema tulichokuwa nacho hapa, lakini tumepiga mwingi sana.
Sana.
Hitimisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wanachama wa Gerezani Kariakoo, tunapenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufanikisha haya yote, ikiwemo kutuwezesha Young Africans kubeba kuchukua vikombe vyote vitatu tukiwaacha hoi majirani zetu. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na serikali katika kanda Gerezani Kariakoo, akiwemo mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa Mohamed Abdalla.
Mwenyekiti, jiandae.
Na uongozi wote pia Mheshimiwa Diwani Fatuma Abdalla, Fatuma Abubakari na uongozi wake wote na wanaolitakia mema tawi letu la Gerezani Kariakoo. Yanga African Sports Club tawi la Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini, tunawashukuru kwa jina Yanga Africans, makombe yaendelee.
Makombe yaendelee.
Tunawashukuru kwa jina Yanga Africans, daima mbele.
Makombe yaendelee. Nyuma mwiko.
Asanteni sana.